Sijapata kuisoma dibaji nijuacho, ili kukusoma unahitaji nishati. Kila kukicha toleo jipya unaenda na wakati. Nimekwisha kukufahamu na kukuhukumu kwa jarada tena staki. Kitabu mwenzako unaipata tabu, mimi kwako mraibu, kwako akili nimeikosa, umenifanya rofa, kwako mizoba, pesa na kopa ili ni double tap kuona makopa, dhihaka na kudhalilika, athari zako hazijali rika na kudurusu wewe sichoki kabisa, kwako mlevi na yumba, hakika we ni chanzo natumia kiganja kileleni kufika. Kitabu najua naumia, ila sichoki kukusoma, maana unanirubuni. Najiua najichua sababu ya kurasa zako zenye maudhui ya namba za Kirumi, sayansi, uchumi, sanaa, falsafa na psychology. Katika kurasa zako zipo chakavu zenye mafunzo kutoka kwa waandishi bobevu, michoro yake na mafumbo na yenye wino hafifu. Kuzisoma kurasa hizi kunatia uvivu. Sifa yako janja kubebeka kiganjani, mi nadhani hii ndo sababu kuu ya vitabu vingine kupigwa na vumbi kabatini. Uko tofauti sana na vitabu vya imani, Injili, Mithali za Suleimani, vyote mpaka Zaburi, Torati na Furkani. Nikusomapo hazinipepesuki kope wala kuifunga mboni. Amani moyoni, maana unanipendeza machoni. Kitabu mwenzako naipata tabu, kwako mraibu, nimesahau wajibu kwa kukufanya jibu, yananifika masaibu. I feed my social media accounts after withdrawal from a bank account. Just like a cute bar maid kwa huduma yako nzuri ya kirevi naliandaa ko kukwambia keep change. Muda ni pesa, niwapo nawe unanifilisi. Ujanja wako sungura mshamba umenifanya fisi, kwa wako shawishi mpaka nahisi asiri yako ni birisi. Imethibiti baada ya kufanya utafiti na udadisi, halifichiki we ni sababu kazi zangu zimekosa ufanisi. I can't take actions. I'm addicted by this dose of medication. Siwezi hata kufanya meditation with distraction when I'm at my easy notification ndo huteka yangu attention. Naona akiba imeoza. Januari mpaka Disemba nilijichangachanga toka zamani, pamoja na yako kubwa gharama, ila bado saiona thamani. Kitabu, minendo ya wahusika wako ni uongo na uvumi, sio wasifu halisi, ni hadithi za kubuni. Najihisi ni mwenye hatia, unanipa msongo kwa zako nyingi nadharia. Baada ya kusoma sasa nataka kuyaishi maisha ya wahusika wako yasiyo na uhalisia. Ndani yako zipo kurasa zitoazo sauti, sauti zinizibazo masikio nisisikie salamu na wito, sauti zitokazo magharibi kwa kuvuka milima na mito, sauti za washairi na ara za muziki, pigo za zeze, filimbi, gitaa na kinanda, ngoma za dansi na ladha ya kayamba. Kitabu mwenzako naipata tabu, kwako mimi mraibu, nimesahau wajibu kwa kufanya jibu, yananifika masaibu. Hunge RM, the poet.